Sauti na mwonekano huu ni kiashirio cha kilele cha safari ndefu ya kipute kilichopatiwa jina Kuwania Super Cup katika eneo la Mwaluphmba katika uga wa shule ya msingi ya Serezani.
Nilipokuwa na wazo hili la kuweza kwamba tuwe na kuwania Super Cup, hata familia yangu haikujua, lakini nataka nichukue nafasi ya kwanza kabisa kumshukuru bibi yangu kwa sababu yeye alikubali. Si kazi rahisi kumwambia mwanamke utaenda kutoa pesa na yule anakukubali. Kwa hivyo nataka kwanza nimshukuru bibi yangu na familia nzima kuniweza kuniunga mkono.
Ngarambe hii iliyojaa na kuwatapika mashabiki ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi wadi wa eneo la Mkongani Bwana Sengeza, huku shirika la SambaSports Youth Trust likihakikisha utekelezwaji wa shughuli zote zinafanyika kikamilifu.
Nataka niwashukuru sana sana Samba Sport. Nilipokuja na wazo hili sana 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 nilikuwa nataka ni introduce Samba Sport ije kwetu. Nimekuja ama haikuja? Imeleta haikuleta? Tunawashukuru ama tukuwashukuru? Tuwapigie makofi matatu tafadhali.
Samba Sport, najua tumeongea hii Mkongani, tumekukaribisha na tukaja tukasema maneno mengi kuhusu hawa vijana, na Mwenyezi Mungu alikuwa anataka tu siku moja mzee aseme, aeke baraka zake na ifanyike. Shukrani sana rafiki yangu.
Katika fainali hii iliyoshuhudia Zingaro FC ikizamisha New Force FC magoli 2-0, mkurugenzi mtendaji wa SambaSports Youth Trust Mohamed Ali Mwachausa alisisitiza umuhimu wa nidhamu na kuepuka matumizi ya mihadarati katika safari ya uimarishaji wa talanta.
Endapo tutapata kushikana mkono tu train katika vijana hawa, tu train kama coaches, tumetrain coaches 30 wa na imeleta hadhi kubwa katika mchezo. Tumetrain referees na pia wamebadilisha mchezo wa wa. Hii Rashid Abdalla kwamba inashindwa na timu za wa, si masuala ya ndumba peke yake, lakini kwamba viwango vya mchezo vimepanda, manake kuna makocha wazuri wadogo na pia kuna marefarii wazuri ambao kwamba wanasaidia. Kwa hivyo hilo pia ni jambo la pili ningependa kuuliza ofisi yako, tukishirikiana tunaweza kutrain hawa vijana wasiwe idle, wakawa ni macoaches wa mchezo wa kileo na pia wakawa ni marefarii wa mchezo wa kileo. Cha mwisho ni kwamba endapo tutashirikiana sisi na nyinyi, tunaweza kuokota vijana 20 ama 25 kutoka kwa hizi timu ambazo zimecheza semifinal, kwa sababu talanta ipo. Umri huu tukatafutia sehemu tukapeleka benchmarking, wakaenda kucheza na timu, wanaweza cheza na Bandari Youth, tunazo hizo network, wanaweza cheza na B2B, wanaweza cheza na timu zingine Mombasa, tukafanya labda trip ya siku 3, wakacheza mechi kama 5 na wakawa wanaonekana na watu wengine. Singependa kuzidi zaidi ya hapo. Mimi ningependa tu kusisitiza kwamba tukishikana kama viongozi tunaweza kupeleka hadhi ya mchezo juu zaidi. Nikienda kwa vijana wenzangu nasema tu jamani, play clean, cheza ukiwa msafi, cheza kama haujatumia mihadarati, utaonekana na inshallah soka yako itakuwa na soko na utapanda ndege uje kuinua familia yako.
Katika mazungumzo baina ya Talanta Mwanza Media na Suleiman Daro, ni wazi kuwa kuna haja ya fursa zaidi kujengwa ili kuimarisha uwezo wa vijana wa eneo la Mkongani.
Kwa majina naitwa Suleiman Daro, nachezea klabu ya Green Boys. Mpira nilianza 2019 nikiwa ninachezea na watu wakubwa, nilikuwa na kama 16 years hapo ama, kacheza mpira nikaendelea vizuri hivyo. Sasa hivi tumefika hii 2026 tukapata wale ni watu wa Samba Sport kwa kwenye timu yangu ikajoin kwenye hiyo nini klabu nini zenye zinahusika hapo, tukacheza tumefika semifinal hivi. Kwenye timu yangu hata hatuna coach, ni sisi wenyewe tunajicontrol na tumefika semifinal. Tungekuwa na coach, I hope tungekuwa final. So mimi vile naomba, mimi naona kama kuna mbunge ama nyinyi watu wa Samba Sport kama mweza nisaidia pia, kuna klabu nyingi kama mweza nisaidia, mweza nichukua kama mbele pia Denmark, Bandari hivi na kuna vijana wenzangu pia wana uwezo pia wako hapa tunacheza nao. So kama mnaweza tusaidia mtu nini mtu okote vijana wale mtachagua mnisaidia pia kwa cheza huko mbele mbele, mtusaidie. Mimi malengo yangu ni familia, by the way hata natoka poa nini familia. So kama mpira utanisaidia pia nitainua jamii yangu nini familia yangu pia Nitawasaidia.
Katika upande wake, Sengeza ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo la Mkongani ni kwamba atashirikiana na SambaSports Youth Trust ili kuhakikisha kuwa uwezo wa vijana hawa unafiki vigezo vinavyohitajika katika uchezaji soka na kuchangia pakubwa mafanikio ya vipaji vyao.
Kabla sijaendelea na vijana wangu hapa, nataka nikujibu masuala ambayo wamesema. Kwanza kabisa nilikuwa nimewaahidi hawa vijana hiki kiwanja tutakirekebisha. Tulikuwa tukirekebishe kwa kutumia tu county machinery, lakini bahati mbaya ile doza ambayo ilikuwa nifanye hiyo kazi ili break down kiasi. Sasa inshallah mimi nitaweka bajeti yake ili tuweze kukirekebisha hiki kiwanja, na najua itawezekana, manake influence kweli niko nayo na itawezekana hiki kiwanja tukirekebisha. Swala la pili la kuhusu kutrain referees na coaches, mimi niko tayari usiku mchana tuweze kushikana mikono.